Uko peke yako?
Yaani peke yangu kama unavyoniona, yaani pea mtu huyu mmoja ni komando nilioshindikana. Yaani mimi nilikuwa ni komando kweli. Nilikuwa natembea kwenye mzinga nyuki ule, unajua mzinga nyuki? Basi natembea mule, mimi natambaa kwenye mzinga nyuki. Nyuki wako humo humo. Nikitembea ile pa, nikija nikitokea upande wa pili, kote humo nimejaa asali, yani kote huko sitamaniki. Basi nikija pa msituni nikutane na simba sasa. Ile simba akiniona tu sana anajitonesha ile wananguruma wale. Haijalishi jike, haijalishi simba dume. Yaani mimi atakaye kutana na mimi tu yote na mimi najitunisha na simba, alafu na nguruma. Yeye mwenyewe simba anaenda mbio, anaona hapa leo nimekutana na kichwa ngumu.
Uwe kiboko.
Yaani mimi kiboko, nilikuwa hadi nikiongea ninatoka mvuke humu mdomoni. Wewe Komanda Kipenzi unamjua? Anodi.
Namjua.
Wale wote walitaka kufanya kazi na mimi. Tulishindanishwa mimi na Komando Kipenzi wale, mimi nikashinda kwenye mtihani, kwenye ukomando yani mimi nikashinda, lakini Komando Kipenzi yule pale alipata ile nafasi ya kushuti ile movie kwa sababu mimi nilihamishwa kambi nikapelekwa sehemu nyingine.
Natamani kuwa kama wewe.
Yaani ukiwa kama mimi, mtaa mzima wote wanakuogopa. Wakikuona tu mbio. Na hicho kitambaa ulichokivaa cha jeshi ndio nakuja ile ki. We umeona? Sasa yani nilipotoka kule tu, yani baada ya mimi kuondoka kuhamishwa kambi kule, sasa ndio nikakutana na Rambo. Kukutana na Rambo kule kwa wote kwamba tuseme kwa tunatakiwa tuende kule, lakini sasa akachukuliwa Rambo na wale wengine, mimi ikabidi kwamba kwa tayari nimeonekana kwamba niko tofauti na wenzangu, wakawa wananitegemea zaidi pale. Kwa ile movie wale act ile movie wale act Expendable, na mimi nilikuwa natakiwa niwemo. Yaani ile nafasi ya Rambo alikuwa nishike mimi, lakini wakaona hata huyu akienda kule itakuwa hapa kuna vitu kibao kwenye kambi vinapungua, kwa sababu walikuwa tulikuwa tunafundisha wengine komando pale. Yaani mimi nilikuwa kiboko. Ndikana. Sasa baadaye tutaendelea na story. Koja kwa nikamalizie kazi zangu. Sawa? Nafanya usafi nyuma kule. Yaani hapo usafi mpaka uwasimamishe kweli kweli, walazimishe, fanya usafi. Fanya usafi. Wewe mtu mzima na mama! Mama!
Basi unajifanya komando, nakuja kufa. Uanze kuogopa
Asante kwa kutufanya namba moja. Tembelea Shamsi YouTube kwa video zaidi. Subscribe.